Vimbwanga vya Maisha.
Siku hizi kanisa zote watu wanaenda wakati wa Pasaka na wakati wa Christmas kujionyesha kanisani,
Unamaanisha watu hawaendi kanisani kuomba eh?
sio kwenda kuomba. Wakristo ni wachache,
Acha we, watu hawa wengi.
wengi ni wanafiki, wakora.
Unatuambiaje?
Mimi nawaambia, Muislamu akiwa mkubwa mdogo hasimami kwa pulpit.
Lakini sisi.
Nyinyi saa hii Ruto akiingia hapa mnasema kuja simama kwa platform.
Oh,
Hamjui anatoka wapi.
kumbe ulikuwa ukimchokoza Ruto. Ruto, sema jambo.
Kwenda kanisani ni kwa hiari, kutoa kanisani ni kwa hiari.
Papa Atwoli, umepata ujumbe?
Shenzi sana. Na ndio kwa sababu yeye hatakuwa president.
Hawa wangwana watulize boli. Sisi tumeamua vile Yoshua aliamua. Yoshua aliamua yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu.
Namwambie usimfiche, mimi nitatoa yeye.
Nimwambie vipi?
Tell him.
Ruto, sijui unawaambiaje wanaokupinga kama huyu mzee.
Waokoke na watafute mahali Mwenyezi Mungu yuko,
Hapa huwezi kupata kitu without my blessings.
na waachane na ile mpango duni ya giza wanayopanga.
Na anadanganya nyinyi, atakuja kuunganisha Waluhya.
Pengine atawaunganisha Waluhya kwa kuwapikia ugali.
Anaunganisha Waluhya sasa hapana iko. Waluhya wanataka yeye.
Unajua ugali ndio kila kitu kule Western.
Shenzi sana.
Atwoli, baki hapo, mimi naenda party after party.
Party after party after party after party. Okay, the pre-game lit, so we turn up.
Tunawasherehekea wanariadha wetu, bingwa Eliud Kipchoge ambaye nyumbani tunamuita Eliud na Malkia Brigid Kosgei. Kwetu huko Mosoriot tunamuita Bridget. Sijui wanasemaje leo hapa Eldoret.
Leo hapa Eldoret,
Oh, nilitaka utuambie Bridget hutamkwa Bridget ama Bridget hapa Eldoret. Si kurudia maneno yangu. Hata hivyo, kuna jinsi umelitamka neno Eldoret. Rudia ulivyosema.
hapa Eldoret.
My friend, una uhakika inatamkwa hivyo ama umepoteza network?
Hapana, hapana.
Kuna jamaa alikuwa akiimba shairi akisema nikiwa Eldoret shabash. Hivi alifaa kutamka vipi neno Eldoret?
Eldoret
Okay, nasikia sauti za 159 59. Hii ni siku gani?
ni siku muhimu na ya kihistoria.
Umenikumbusha sauti hii.
Eliud Kipchoge, let's keep an eye on the clock into the final 20 seconds. Eliud Kipchoge. Whoa! On his shoulder.
Sikiliza mipango ya wanariadha baada ya Kipchoge kuvunja rekodi.
To watch the Ineos Challenge of Vienna. We want to run under 2 hours. That is 1 hour, 59, 59.
59.
59 microsecond.
Kisha namuona Bridget aliyevunja rekodi ya akina dada. Tuambie ilikuwaje hadi ukashinda?
When I was going, I feel my body is moving, moving, moving. So I
Umesema body moving, moving, so
moving, moving, moving. So I try to go, I try,
To show people that in the going, in the running, 1:59.59.
and then I become a position one.
Fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri,
huyu ni Wambirianga. Jamaa anakaa tu kwa mama yake akimlisha. Mbona hujitumi kama Kipchoge?
nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa. Sasa
Sasa umesahau kauli ya no human is limited. Fikiria bwana.
fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri.
Stress nayo.
Yeah? Sina stress.
Hehe. Wa, acha tuwapate watu wa ukoo wa Kipchoge kutoka Wajir.
Yes, habari zenu wa Kenya, sisi ndo macousins ya Kipchoge. Kwa hivyo pesa amepewa,
Pesa alizopewa agawe vipi?
apatie wale family ambayo imepotea Wajir zamani sana.
Tuambieni majina yenu.
Huyu anaitwa Abdullahi Arab Kipchoge, mimi naitwa Yusuf Baghdad Kipchoge.
We, sijui niseme naitwa Eliud Kipchoge Mulama ama nisiseme. Anyway,
Vimbwanga vya Maisha hapa Radio Maisha pekee.